Upande wa kilimo, na kilimo hicho ni cha matingatinga ambacho kiko mkondo wa Ibuga na Mikukumu. Dodoso hizo zinasema hivi kwamba walikuwa wamezoea kulima kilimo cha matingatinga, lakini unasema kwamba serikali imetoa dodoso kwamba hawatarudia kulima.
Bwana Isaya, kuna mtu ambaye amezuiwa mpaka sasa hivi yupo?
Dodoso zinazungumzwa kwa watu wanaolima kule, wanaolima kule ndio wanatoa dodoso hizo.
Eh? Nauliza kuna mtu ambaye amezuiwa?
Bado.
Yupo? Sasa niwaambie wananchi, hili lilishakuja kwetu kwenye baraza la madiwani. Kuna mtu alilileta. Baada ya kulileta tukanyanyuka tukasema haiwezekani, kwa sababu matingatinga ndo kwanza ndo mashamba yanayowasaidia wananchi kulima kwa uhakika, si ndio? Tukasema hatuwezi kuwanyang'anya wananchi wetu mashamba yale matingatinga, hata tukiwapa nyewe serikali mtaendeleza, mwisho si atakuwa machaka ya kufugia machatu huko, si ndio? Na mamamba na viboko. Kwa hiyo tukaomba serikali, tukasema wananchi wetu waendelee kulima kwenye matingatinga. Ila tu niwaombe wananchi, sawa? Watu wengine wana tabia, anaona pale maji ndo anaanza kububujika kwenye chanzo, anaenda analima hadi pale, si ndio? Sheria inasema mwisho mita 60, yani mfano chanzo cha maji kikiwepo hapa, sawa? Unatakiwa ndani ya mita 60 msisogee pale. Yaani hata kama ni eneo lako bora uliache. Mnapoenda kulima karibu ya chanzo, mnakifanya kile chanzo pia kikashindwa kuwaendesha. Mwishowe kinaweza kikafa chenye automatic.
Mimi kweli ninavyosema, kwa sababu wakati tunapolima mpunga hatuna mashine, tunakwenda huko Burundi. Sasa tunasagisha huko Burundi, tunaomba mashine.
Koboa Kabanga au Burundi eti. Hivi huku kuna wafanyabiashara wengi. Hii hawajaona ni biashara. Eti. Nyewe mnataka toke Mchina ndo alete mashine ya kukoboa hapa. Wale wenye mitambo changeni basi nunueni mashine moja ya kukoboa. Au vipi? Hii ni biashara jamani, msidharau. Na mzee ananiambia wakulima wa mpunga si wapo wengi huko. Kwenye matinga tinga huko si wapo? Si wapo? I say ni fursa. Mimi ningekuwa vizuri ningeweka mashine hapo. Lakini mzee, nimelisikia, nitatafuta wale wenye mashine huko niwashawishi waje waweke na huku Ibuga, si ndio? Ila mwatafutie maeneo sasa. Wakija huko nitamwambia mwenyekiti wenu wa kitongoji atafute kaeneo, aidha mumpe au mnafanyeje, au mwenye eneo akampa tu aweke kimashine, angalau msihangaike eti.